مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Latafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azim sultanik, subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumshukuru na kumsifu na kumhimidi Allahu Jalla waala, pamoja na kumtakia ziada za kheri na sala na salamu, tuendelee kushukuru kwa Allahu Jalla waala kutuafikisha kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao fadhail zake nyingi sana tayari mnazijua na mshahadithiwa. Iliyobaki kwetu sisi ni kuchukua juhudi wa kuutumia wakati wetu katika taa. Inshallah Allah tuwafikishe katika hilo. Yako mengi ya umuhimu yanapaswa kuzungumzwa kuhusiana na kipindi tulichokuwa nacho, lakini tutizame hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinahusiana na siyam pamoja na qiyam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atani Jibril, akanijia Jibril. Faqala Jibril, akasema ya Muhammad, akasema ya Muhammad kwa nidaa. Na Saidina Jibril kumnadia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nidaa hii kwake yeye ni ahaku, lakini kwetu sisi tukinadi hivi itakuwa kutompa hadhi yake Bwana Mtume au kukosea adabu. Manake haimkiniki mtu aliyekuzidi cheo na aliyekuzidi wasfu na hadhi ukamwita kwa jina lake, kumwambia ya fulani. Lazima utatanguliza sifa, na pengine zile sifa ambazo kwako wewe ni kubwa kupitia kwake. Juu ya kuali za wanavyuoni kuhusiana na Ubora wa Sayyidina Jibril kwamba ni afdalul malaika, na ubora wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mbora wa viumbe. Lakini hadithi imekuja na ndio tunaambiwa mwalimu wake akimfundisha Qur'ani kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ya 9 ya mwisho Bwana Mtume alifunga, Sayyidina Jibrili akateremka mara mbili, akafanya mudarasa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Qur'ani mara mbili. Na Mtume ikawa kwake kama ni ishara ya kufahamu kuwa wakati wake wa kuondoka duniani umekaribia. Kwa hiyo Jibril aliteremka akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayitun. Kuna mahala anapokusudia kufika. Alimwambia aish ma shi'ta fa innaka mayitun, katika hii dunia ishi utakavyotaka, fa innaka mayitun. Muhammad, kuna siku utakufa. Na Allahu Jalla wa Ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, na hakuna yoyote kabla yako Muhammad aliyebakishwa kuwa milele. Kwa hiyo ni darsa kubwa. Sayyidina Jibril anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, umri utakaopewa wa hapa duniani wa kuishi, basi kuna muda utaondoka duniani. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariku. Sayyidina Jibril anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpende mpendaye au utakayemtaka, fa innaka mufarikun, kuna siku mtatofarikiana naye au utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, nafanya matendo unayopenda, uhuru anao mwanadamu, fa innaka majziyun bih, utalipwa. Ikiwa utatenda jema utalipwa, ikiwa utatenda lisilokuwa jema utalipwa. Wahbib man shi'ta, mpende mpendaye, fa innaka mufarikun, kuna siku utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya utakavyofanya katika matendo na amali, fa innaka majziyun bih. Ndo hadithi nyingine Mtume anasema albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut falmal ma shi'ta kama tadinu tudan, wema hauozi na dhambi halisahauliki ikiwa halijafanywa istighfar. Wadayanu la yamut, Allah mlipaji yuko hai. Kwa hiyo fanya amali utakapofanya, kama tadinu tudan, kama vile utakavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Alafu Saidina Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam, tambua e Muhammad, anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-laili. Tambua ewe Muhammad, hadhi na cheo cha muumini ni kusimama kwake usiku. Wa izzuhu, na utukufu wake mu'min, istighnauhu anin nas, kutosheka na watu, akawa nafsi yake haipapariki kwa walivyo navyo watu katika mikono yao, bali Allah anasema tahsabuhu aghniya min at-ta'affuf. Baadhi ya wakati ukiwaona utasema ni matajiri wakubwa, lakini ana ifa, kajizuia, katosheka na alicho nacho. Kubwa anamhimidi Allah Jalla waala kwa kichache alichompa, na anasubiri kwa makubwa na madogo anayomfika. Sasa darsa yetu ya leo tunataka tuiambatanishe na Ramadhani. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil-laili. Tambua ewe Muhammad, cheo na hadhi na sharaf ya mu'min, ya mu'min. Kama kuna kitu kikubwa tukiombe hapa duniani kila siku, tumwombe Allah tupe imani. Si tumezaliwa hali ya kuwa Waislamu, lakini imani Allah Jalla waala, kuna watu walijidai wanayo, Allah akawakatalia. Qalatil a'rabu amanna, Waarabu mabedui wa shamba walisema kwamba wameamini. Allah Jalla waala ndani ya Qur'ani anakataa, anasema kul lam tu'minu walakin qulu aslamna Walamma yadkhulul imana fi qulubihim, mwambie Muhammad hawa hawajaamini, labda waseme wana Uislamu tu, hata chembe bado hajaingia imani katika nyoyo zao. Kwa hiyo ni jambo kubwa na sharafu adhimu mja kusifika na sifa ya imani, na ukamwomba Allah akakupa hiyo imani, na ikiwepo imani katika moyo inafanya mambo makubwa. Ndio maana Allah Jalla wa Ala akawasifu maansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim. Hizi zinatajwa sifa zote za watu wenye imani. Imani ikijaa katika moyo inafanya mambo makubwa, na yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya, inazidi kwa kadri ya mja anapofanya taa, na imani inapungua kwa kadri ya mja anapofanya maasi. Sasa tutizame hizi shuruti zilizowekwa. Wa'lam anna sharafa almu'min, kwanza apatikane huyu mu'min, aipate hii sharafu, ndo itakuwa hadhi yake qiyamuhu billaili, kusimama usiku. Katika hadithi za Mtume zilizokuja zinazozungumza fadhila za Ramadhani, katika hadithi moja kumekuja kuzungumzwa fadhila za kusimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa matamshi mawili. Ile hadithi ya Bwana Mtume anayosimulia Abu Huraira inapatikana katika Bukhari na Muslim. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, tumetajwa tena masala ya imani, wahtisaban, na hali ya kuwa nitarajia malipo, ujira anaotaka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotanguliwa. Hadithi haijamalizia hapa, inaendelea, waman qama ramadhana, yoyote atakayesimama usiku mwezi wa Ramadhan, imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na bado hadithi haijamaliza, Mtume akasema waman qama lailatal qadri, yoyote atakayesimama usiku wenye cheo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Utaona katika hadithi hii neno la siyamu limetajwa mara moja, lakini neno man qama Ramadhana wa man qama lailatul qadri limetajwa mara mbili, kakuonesha ile nafasi ya kisimamo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali mu'min katika umri wake na maisha yake ya kila siku anatakiwa aipe daraja ibada hii, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatusimulia Saida Aisha, katika umri wake hajawahi kuacha kuswali usiku, bali aya za Qur'ani zilizokuja zenye kuonesha utukufu wa kuswali usiku zinaonesha wazi kwamba watu wenye hali hizo ni watu wakubwa. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah jalla wa ala ya nyingine anasema wa minal layli fatahajjad lahu nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aya nyingine, kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wanasifiwa watu ambao muda wa usiku wanajua kuutumia na wanaufahamu kwamba ni muda uliokuwa na thamani kubwa. Na ndio maana Allah Jalla waala katika Qur'ani kautaja sana usiku. Hata Qur'ani imeteremshwa usiku. Ukisoma aya za Suratul Muzammil kwa uchache unaweza ukafahamu ukubwa wa Qiyamul Laili, kwa sababu sote tunakubaliana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, aya ya kwanza kuteremka ilikuwa aya gani? Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Zikateremshwa aya 5. Anaamrishwa Bwana Mtume kusoma, na ndio tunaamrishwa sisi ummati Muhammad kusoma kwa ajili ya Mola wetu. Hujaambiwa tena hapo usome nini. Kila ilmu yenye manufaa tunasoma, na wala hakatazwi mtu kusoma kwamba hichi soma hichi usisome, au kwa yule kasome kwa yule usisome. Lillah.
Baada ya kuteremka aya za kusoma, aya za mwanzo, aya zilizofata zote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Mola wake kuswali usiku. Ikiteremka ya ayyuhal muzammil, Bwana Mtume alipomuona Saidina Jibril katika hali yake aliyoumbwa, aliingia hofu sana, na mara ya kwanza kushushiwa aya za Qur'ani na wahi wa kuambiwa ikra, kama hadithi zilivyokuja. Bwana Mtume akienda kwa mkewe Saida Khadija akawa anamwambia zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Allahu jalla waala akamkhutubia akamwambia ya ayyuhal muzammil kumi laila, kumi al-laila, simama usiku.
Umfahamu.
Naam.
Umfahamu.
Ya ayyuhal mudaththir kum faandhir, lakini ya ayyuhal muzammil kumi laila. Ndio eh? Mashaallah. Kwa hiyo badala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aya za mwanzo kuamrishwa kusoma, anaamrishwa kusimama usiku. Qatada anasema hapo ukitizama tarehe, swala tano hazijafaradhishwa. Swala tano hazijafaradhishwa, ndo kwanza Bwana Mtume anapewa utume. Kwa hiyo tunaambiwa ilikuwa miezi 12, mwaka mzima, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wamefaradhishiwa kuswali sala za usiku. Asli kiamu laili kilikuwa ni faradhi, na ziliteremka aya hizi tu, kumi laila, simama usiku. Tunaambiwa masahaba wakawa wanasimama usiku hatta tawarramat aqdamuhum wasukuhum, mpaka ikawa yanavimba miundi yao na miguu yao kwa kisimamo. Wameambiwa kumi laila nisfahu au inqus minhu qalila. Hawajapewa kipimo kwamba swalini nusu saa, swalini saa moja, yale masaa 12 tu. Wameambiwa swalini nusu yake au punguzeni kidogo. Na hii ilikuwa ni hikma ya Allah jalla waala katika kuwalea masahaba na kuwalea jili hiyo katika masala ya imani na katika masala ya kuzitoa nafsi zao kwa ajili ya dini. Yalikuwa ni malezi maalum na hikma zake Allah jalla waala kuwafaradhishia qiyamul laili kwa masahaba, akawa usiku lazima kusimama. Tunaweza kuona vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiamu chake kilivyokuwa. Na hii kuambiwa ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika mashuka, si ndivyo tafsiri tunavyotafsiriwa? Lakini ndio tafsiri ya Kiswahili au tarjuma. Qur'ani ili uifahamu vizuri zaidi, ufahamu lugha ya Kiarabu na ufahamu hao walioteremshwa Qur'ani, sote Waislamu, lakini wakati Qur'ani yateremshwa Waarabu walikuwa na muamala gani, wakiishi vipi? Wengine wanaona labda hii kama ni illa, Bwana Mtume analaumiwa, umejifunika mashuka, simama uswali, kumi laila, acha kujifunika mashuka, simama uswali. Allah jalla waala kwa daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hamkhutubii hivyo, wala hazungumzi na mtume wake hivyo. Na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na hadithi zilizokuja ikionesha vipi walikuwa wakizungumziana na kuambiana maneno kwa mujibu wa hali ya mtu aliyokuwa nayo, ili kuitia sherhe hii ya ayyuhal muzammil, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyuoni wanasema hapa kuna tafsiri tatu. Ewe uliyebeba a'ba'u da'wa, mzigo mkubwa wa kulingania, kuli ya ayyuhal mudaththir kum faandhir. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya da'wa mchana, simama uwaonye watu, huku anaambiwa ya ayyuhal muzammil kumil laila. Kwa hiyo mchana Mtume kazi yake kufanya da'wa, usiku kazi yake kusimama, na ikawa kwake kama ponyo. Hakuna muda uliokuwa maneno yanaingia katika moyo na yanaleta athari kubwa kama muda wa usiku. Sasa maneno yenyewe basi yawe Qur'ani ndo kabisa. Hakuna muda maneno yanaleta athar na yanaingia katika moyo Kama na kuusafisha moyo ukawa safi kama muda wa usiku, hasa wakati wa sahar, thuluth ya mwisho. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambua ushafanya da'wa mchana, ushaamiliana na Makureishi, misukosuko mikubwa unaipata usiku, simama uzungumze na Mola wako. Kwa hiyo anaambiwa ewe uliyebeba a'ba'u da'wa, mzigo mkubwa Bwana Mtume anao wa kazi ya da'wa. Wengine wanasema ya ayuha almuzammil, aliyejifunika mashuka, lakini mashuka ambayo anajitayarisha kwa ajili ya kiamu, so mashuka ya uvivu, kwamba manake acha nilale, hakuwa mashuka hayo, japo kwamba ilikuwa ni tanbihi kwa wale ambao wamejifunika kwa mashuka ya uvivu. Na Allah jalla waala ana rehema zake, ana rehema zake. Kila mmoja wetu inamtokea hali hii katika maisha. Mmoja atalala, ataamka usiku saa 8 au saa 7. Hali zetu zinatofautiana. Kuna mwingine ndo ataona huu wakati wa kwenda kutia udhu, akachukua msahafu akasimama akaswali atakavyoafikiwa. Lakini kuna mwingine hafanyi hivyo, ndio wakati wa kwenda kazini kwake. Wengine ndo wakati wa kuchukua simu akaperuzi mpaka asubuhi. Wengine ndo wakati wa kwenda baadhi ya sehemu zisizofaa, kwenye kumbi za starehe mida hiyo. Kila mmoja Allah jalla waala akampa hadhi yake. Mwingine atasimama ataswali, ndo yale aliyofuatwa Al-Hasan al-Basri, akawa anaulizwa na bwana mmoja, anasema mimi hukaa nikatayarisha maji yangu ya udhu. Zamani watu udhu maji lazima wayatayarishe waweke karibu, na ninatia nia ya kuswali usiku nisimame, na ninaamka lakini siswali. Na tatizo gani? Hasan al-Basri akamwambia, dhunubuka kayyadatka, madhambi yako yamekutia kifungo, kwamba si kila mtu yoyote anawafikiwa kuswali swala za usiku. Na wale ambao wamepata hadhi hiyo habari zao kubwa, kama wapo wanajijua watakusimulieni wakati ule na samat hali inavyokuwa. Sasa Waarabu walikuwa na asli ya kumkhutubia mtu neno kwa hali aliyokuwa nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati wa kailula alikwenda kumtembelea mwanawe Saida Fatima, na tutakuja kueleza kailula. Bwana Mtume anasema qilu fa inna shaitana la taqilu, laleni usingizi wa mchana. Kama ilivyowekwa daku usiku kula kwamba ni kisaidizi cha saumu ya mchana, vile vile imewekwa usingizi wa kulala kailula ni kisaidizi cha kuamka kiamul laili. Saidna Umar alimwandikia gavana wake barua na akataka kumuuzulu kwa sababu nini halali mchana, akaba lazima mchana ulale, na kama hulali maana yake inaonekana ibada za usiku zinakupita. Bwana Mtume alikwenda kumtembelea mwanawe Saida Fatima, akamuulizia aina ibnu ammik, yuko wapi mtoto wa ammi yako, yani mumewe Saidna Ali. Bibi Fatima akasema wakaa baini wa bainahu shay, baina yangu mimi na mtoto wa ammi yangu kuna jambo limetokea, ametoka. Bwana Mtume anakwenda kwa Bwana Mtume, lakini hapa sasa kwa kadhia aliyokuwa na Bibi Fatima anasimama kama baba, na kwa Saidna Ali anasimama kama bamkwe. Kumetokea baina yako na baina ya mumeo jambo, alafu mumeo katoka. Mtume akatuma masahaba, nitafutieni Ali yuko wapi? Akaambia Rasulullah yuko msikitini amelala. Baadhi ya kati wanaume wanapoona nyumbani kidogo hakukaliki, basi sehemu nzuri ya makimbilio msikitini, lau kama tunakimbilia huko. Na Mtume anasema idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, kimwona mtu anapenda sana kukaa msikitini, msikiti anaupenda, shuhudieni huyo mtu kuwa na imani. Bwana Mtume alivyokwenda akamkuta Saidna Ali kalala, katika mashavu yake kumeingia michanga. Akamwambia kum ya Aba Turab, kum ya Aba Turab, Aba Turab, simama ewe baba yake mchanga. Ile hali aliyokuwa nayo kamhutubia vile, na hivi kumsimamisha Hakumsimamisha kwamba anamlaumu, kwa nini umelala, kwa nini umemwacha mkeo kule, la. Anazungumza naye kwa mulatafa, kwa upole. Anazungumza naye, hamlaumu kwa aliyotokea. Saidna Ali anasema hakuna kunia ambazo nilikuwa nikipendwa au jina nikipendwa kuitwa na watu kuliko jina hili aliloniita Mtume, Aba Turab. Kwa hiyo Waarabu walikuwa na hali hii ya kuitana majina kutokana na hali, tena hawaitani kwa ajili ya kulaumiana au kwa ajili ya kufanyiana itabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika vita vya Ahzab, Ghazwatu Khandak, vimepiganwa Madina, na ulikuwa wakati wa baridi kali sana. Mtume amekaa anawaambia masahaba zake, nani miongoni mwenu atasimama aende walipo Makureishi aniletee habari zao, nipate kujua wako wangapi, wanakula nini, wanafanya nini muda huu. Masahaba kutokana na baridi ya Madina ilivyokuwa na nikavu inaingia katika mwili, wakakaa kimya, hakuna hata mmoja aliyosimamia. Mtume akarejea mara pili, nani atasimama kwenda kuniletea habari za Makureishi waliokuwepo huko? Masahaba kimya. Mtume akasema mara tatu. Badala kuona hakuna aliyesimama, akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, kumi ya Hudhaifa, nenda kaniletee habari. Sasa hapo ishakuwa amri, maana ushatajwa jina. Hudhaifa kasimama, anasema kusimama tu ile baridi yote sijaihisi katika mwili wangu. Mtume amwambia nenda, wala tudhiruhum, usiudhi watu huko na wala usije ukawadhuru. Hudhaifa ibn al-Yamani amekwenda, anasema nikawatizama Makureishi na hali zao, nikamuona Abu Sufyan anajikinga na moto kutokana na baridi. Nikatoa mshale wangu kutaka kumpiga, alikuwa tayari nimmalize. Nikakumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nisimdhuru. Akarejesha upinde wangu, nikarudi kwa Mtume. Nilivyorudi kwa Bwana Mtume nikamhadithia niliyoyakuta kule. Nilivyomaliza kumhadithia tu baridi kanikuta. Bwana Mtume akanionea huruma, akanipa abaa yake. Alikuwa na kilemba chake Mtume alikuwa kikeka chini wakati akiswalia mwenye usiku. Akampa Hudhaifa kile, akamwambia haya, jifunike. Wamelala mpaka salatu alfajri, Bwana Mtume anakuja kumwamsha Hudhaifa, anamwambia qum ya Nauman. Tunafahamu maana ya Nauman. Sisi Waswahili katika maneno yetu ya Kiswahili kumejaa Kiarabu, bali Kiswahili ni Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu mtu jambo akilifanya likakithiri sana au likawa zito, mfano sinasema taabani. Hii taabani Kiswahili Kiarabu, asili yake ya taab, lakini ile tabu ikiwa imezidi inaitwa taabani. Njaa kwa Kiarabu inaitwa jua, lakini ile njaa ikizidi mtu inaitwa jauan. Tumefahamiana? Ghadhabu ni mtu kughadhibika, lakini zile ghadhabu zikizidi mtu anaitwa ghadhban. Kwa hiyo Bwana Mtume badala kumuona Hudhaifa kalala na tena mpaka alfajiri inafika, mpaka Bwana Mtume anakuja kukuamsha mie, hajamuamsha kwa itabu, lakini anamwambia kum ya Nauman, unapenda sana kulala. Ndio baadhi anaviona wanasema, lakini halaumiki. Nguo aliyopewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajifunike nayo, godoro lake halifanani na magodoro yetu, ilikuwa zaidi ya 6 kwa 6 kwa nguo tu ambayo kapewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajifunike nayo. Kwa hiyo Waarabu walikuwa na asili ya kuhutubiana katika hali kama hizo. Ndiyo maana Allahu Jalla wa Ala akamhutubia mtume wake akamwambia ya ayyuhal muzammil. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe uliyejifunika mashuka kwa ajili ya qiyamul laili, kumil laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda mchache. Tunafahamu maana qalil, ili kitu kiitwe kichache manake kiwe nusu ya nusu. Kikiwa ni nusu hatuwezi kukita kichache kwa nusu kilichobaki. Kama kuna mgao unagaiwa, mie nikachukua nusu na wewe nikakupa nusu, huwezi kuniambia kwamba nilichokupa ni kichache. Lakini ile nusu alafu nikakukatia nyingine, pale utasema kwamba mbona changu mie kichache. Ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa uovu chache kaambiwa yeye aubakishe, akae alale, lakini usiku uliobaki wote asimame. Sasa tukitaka Hadi ya Mtume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa usiku akisimama vipi na muda gani akiutumia, utaona katika mazungumzo haya. Kumil laila illa qalila, isipokuwa muda mchache ndio pumzika, lala. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nisfahu au inqus minhu qalila. Lazima hizi aya zije zioneshe, itoe tafsiri vipi Bwana Mtume asimame. Zingeli yake simama usiku mzima. Na Saida Aisha anasema hajawahi kupokewa katika riwaya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku mzima tangia baada ya isha mpaka alfajiri anaswali tu, haijawahi kupokewa katika riwaya. Lakini imepokewa kwamba akianza kuswali nusu ya usiku. Na qiyamu laili kinaanza wakati gani? Qiyamu laili kinaanza baada al-maghrib. Naam, qiyamu laili kinaanza baada ya magharibi. Kwa hiyo nusu ya usiku itakuwa inaanza saa sadisa, saa 6 pale ndio inaanza nusu ya usiku. Kwa hiyo kama ni kuswali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kuswali muda huo. Na Saida Aisha anasema siku nyingine anamsogelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimgusa katika mguu wake kwamba huyu yuko hai, mbona sijida leo imekuwa refu? Au hivyo tunavyosimuliwa kwamba miguu yake inavimba. Haiwezekani miguu kuvimba kwa kisimamo cha saa moja, hata kisimamo cha masaa mawili miguu haivimbi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama muda mrefu. Nisfahu au inqus minhu qalila, au punguza kidogo. Ndio ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisimamo chake kama kinaanza saa 6, thuluth ya mwisho ile Bwana Mtume alikuwa akilala, jambo ambalo si hatuliwezi, au jambo ambalo urfu ya watu wa sasa hawafanyi. Anaswali kuanzia saa 6, pengine ikifika 10:30, nusu saa iliyobaki Bwana Mtume analala kwa jambuhul ayman, na ndiyo sunna hasa. Lakini sisi wakati huo ndo tunasema huu ndo wakati wetu wa qiyamul laili, yani mtu anaamka kabla ya saa 1 ya alfajiri. Hatuzungumzi kwamba haikubaliki, haitakiwi, mtu anakosa fadhila, anapata qiyamul laili. Ninachozungumza hapa, Bwana Mtume alikuwa akifanya vipi? Alikuwa akiswali vipi yeye? Na ili kuondosha yule uchovu, mtu aliyekesha usiku, athari yake inaonekana anapoamka. Lakini wengi wanapokwenda kufuata mwelekeo huu wanakuja kuikosa salatul fajri. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Au zid alayhi. Utaona qiyamul laili mwenzake ni Qur'ani. Aliamka usiku akakaa na tasbihi yake kwenye mswala mpaka alfajiri, au akasoma Qur'ani, haisabiki kasimama usiku. Qiyam lazima ipatikane swala. Uliamka usiku ukasoma Qur'ani tu, hujaswali, au ukaleta adhkari tu, ukaleta istighfari tu, huambiwi una qiyamul layl. Warattilil Qur'ana tartila. Sasa utaona qiyamul layli na Qur'ani usiku, fadhila zake na faida zake. Na maana warattilil Qur'ana tartila, so maana yake kwamba tunakwenda kuisikiliza Qur'ani kwa tajwidi au kwa tartil, kwamba isomeni Qur'ani kwa madaha, isomeni Qur'ani kwa sauti nzuri, japo kwamba hadithi zimekuja kwa maana hiyo, lakini hapa ilivyokuja bayinhu tabina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani, anaisoma herufi kwa herufi, mahali pa rahma akimwomba Allah rehma, mahala pa hofu na kuna moto akimwomba Allah jalla waala. Bali imepokewa Bwana Mtume aliwahi kusimama usiku kwa aya moja tu, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum. Aya hii tu, siku mzima Mtume kasimama anasoma aya hii, anaikariri. Lakini hakariri kama mtu asiyefahamu maana, au hakariri kwamba ndo anakariri tu, ina ujumbe mkubwa.
Kwa nini anakariri? Kile ambacho anakisoma anakifahamu. Na hii ndio maana warattilil Qur'ana tartila. Qur'ani imeteremshwa tuizingatie. Qur'ani imeteremshwa tuifahamu. Hilo ndio lengo kubwa. Ituathir, tuifanyie kazi. Ibn Abbas anasema bayinhu tabiyina. Sasa tutaifahamu vipi Qur'ani? Na lugha ya Kiarabu si kipaumbele kwetu. Kipaumbele mtoto akirudi skuli akasema good afternoon daddy, sema naam, pesa zangu hapa hazipotei. Kijana wangu kishaanza good afternoon ndo kwanza na miaka 2.5, pesa zangu hazipotei. Na ndo fahari ya watu. Lakini lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an hatujaitilia umuhimu. Athari itapatikana vipi sasa ya maneno ya Allah Jalla waala aliyotupa? Ambapo Allah anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sasa ili Qur'ani tuijue, tuizingatie, na wallahi alhamd, mashekhe zetu wameifanyia tarjuma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Basi huu ni wakati wake. Tu akachukua msahafu akatizama, kwani aya hii tafsiri yake inasemaje, Allah anazungumza vipi, akatizama tafsiri ya Kiswahili, bali akaisoma akaipitia, akafahamu maneno ya Allah Jalla waala. Warattilil Qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hii aya ni aya ambayo inaonesha hanafia ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani pamoja na Uislamu kaupokea kama ni amana tena iliyokuwa kubwa sana. Kaupokea kama ni amana iliyokuwa kubwa sana. Ndo wale waulizaji wanamuuliza shekhe, anamwambia na swali dogo au na swali jepesi nataka nikuulize. Allah Jalla waala anamwambia Mtume, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi Muhammad tutakufundisha na kukupa kauli iliyokuwa nzito, waid zilizomo ndani ya Qur'ani, mambo ambayo Allah Jalla waala kayaahidi kwa watu wema na matishio yaliyowekwa kwa watu waovu, na yale ambayo watu mambo wajipambe nayo katika ya halali na wajiepushe nayo katika haramu. Mtu anauliza anasema, nina swali jepesi au duchu nataka nikuulize. Akaambia Allah anasema inna sanulki alayka qawlan thaqila. Qur'ani ni kitu kizito. Qur'ani ni kitu kizito. Allah Jalla waala, hizi aya ukizisoma kama anazitafsiri aya moja badala nyingine, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu kila. Ashaddu wat'an wa aqwamu kila, mwanzo wa usiku. Baadhi ya wanavyuoni wakasema usiku wenyewe ni mahala palipokuwa na udhibiti wat'an wa aqwamu kila. Qur'ani ikisomwa usiku alafu ikaambatana na kufahamika katika moyo wa mwanadamu, basi athari yake inakuwa kubwa. Itoshe hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, yanzilu rabbuna, huteremka Mola wetu, fi thuluthil akhir min al-layli, kila usiku wa mwisho wa usiku Allah huteremka. Ndo mmoja akawa anaulizwa, bwana sisi ndo wahitaji, lakini Allahu Jalla wa Ala yeye huteremka kila thuluthi ya mwisho wa usiku. Alafu Allah Jalla wa Ala akanadi, hal min sa'ilin fa'utiyah, hal min mustaghfirin fa'aghfira lah, kuna mtu ana haja yake nimpe, kuna mtu anataka kuomba msamaha nimsamehe, kuna mtu anataka kuniita nimuitikie. Kila siku usiku. Itoshe fadhila. Kwa hiyo inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu kila. Inna laka fi an-nahari sabahan tawila, hakika Muhammad Muda wa mchana una mahangaiko mengi na yaliyokuwa marefu, na baadhi ya wanavyuoni wamezungumza katika mambo ambayo yanasaidia mja kusimama swali za usiku ni kuwa na balance katika kufanya kazi zake za mchana. Ni kuwa na balance katika kufanya kazi zake za mchana. Allah Jalla waala akamwambia Bwana Mtume, inna laka fi nahari sabahan tawila. Na Bwana Mtume haina maana kwamba hiyo sabahan tawila alikuwa na mahangaiko ya kutafuta chajio na kadha, la. Saida Aisha anasimulia, anasema tunauona shahri, mwezi unapita na mwezi unaopita, wama yukadu fi baiti rasulillahi nar, nyumba ya Bwana Mtume hakujawashwa moto, hakujapikwa paka kalala jikoni. Na Urwa ibn Zubair anamwambia kaifa taishuna idhan, mlikuwa mkiishi vipi? Anasema bil aswadaini, tukila tende na maji. Mtume anaamka, Aisha, kuna nini huko? Anaambia hamna kitu, basi leo tumefunga. Ndio alivyokuwa maisha yake. Allah Jalla wa Ala akampa khiari ya kuwa mtume mfalme awe mtume mtu wa kawaida. Akasema la, ajuu yauman wa ashba'u yauman, mimi nataka niishi maisha kawaida tu. Leo nina njaa, kesho ninashiba, basi ananitosha. Katika mambo ma yu'inu ala qiyamil layli, mambo yenye kumsaidia mtu, maana kuna asbabu qiyamul layli, kama tulivyosema, jambo asir, jambo zito kidogo, lataka taufiki ya Allah. Lakini wanavyuoni wamesema katika mambo yanayosaidia mtu kusimama usiku, kuwa na balance katika kazi zake za mchana, na kila mmoja akapangiwa asbabu zake za kutafuta riski. Wengine kazi zao nzito, aende baharini kwenye kina kikubwa huko, ndo aje alete riski nyumbani. Kwa hiyo hata hali ikiwa hivyo, basi tuwe na tawassut katika kutafuta mchana ili kujiandaa na amali za usiku. Ndio maana kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Allahu Jalla wa Ala yubghidhu, anamchukia kulla ja'dhari, kila mtu aliyekuwa na kibri, jawaz, ambaye akulun, anapenda kula sana, anapenda kunywa sana, anapiga kelele sokoni. Alafu akasema jifatun billaili, mzoga usiku, himarun binnahari, mchana punda, jahilun bil akhirah alimun bid dunya, yeye kwa mambo ya dunia mwanachuoni, mjuzi, unachomuuliza kuhusu dunia anajua yeye, lakini jahilun bil akhirah, hajui chochote katika dini, hajui chochote kuhusu akhirah. Himarun bin nahari. Mfano huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kampa mtu ambaye anapata shida mchana kwa ajili ya kufanya kazi, kafananishwa na punda, na vidonda alivyokuwa navyo na bakora anazopigwa na bwana wake, lakini mzigo ufike. Kwa hiyo usiku anakuwa jifa, akilala huyo tena mpaka kukuche. Kwa hiyo Allah Jalla waala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna laka fin nahari sabahan tawila. Mengine katika wanavyuoni waliozungumza ambayo ma yu'inu ala qiyami layli, badala madhali imetaja ya hii ni yataje na mengine, kuwa na qillatu ta'am wa kathratu shiba. Muumini anatakiwa kila ale kidogo na asishibe sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa mafunzo yake hayo, mpaka akawa anasema ma malaa, hakujaza binadamu chombo hatari katika mwili wake kama chakula. Ikiwa hakuna budi basi apate luqaimatin ma yukil masulba, luqaimat jamu killa, vitonge tonge tu kidogo ambavyo apate kusimama vizuri. Ikiwa hakuna budi mwanadamu wale, Mtume anasema fathuluthun lutaami, basi aligawe tumbo lake sehemu tatu, thuluthi moja ya chakula, thuluthun lisharabi wa thuluthun linafasi, na sehemu moja agawe kwa ajili ya pumzi. Muislamu si katika sifa zake anazosifiwa kwamba ni akulun.
Samahani na hii nyumbani
Na marhaba
jambo jepesi na kusema.
ya khair, si katika sifa zake anazosifiwa kwamba ni akulun. Kwa hiyo unaambiwa qillatu ta'am wa kathratu shaba, utakiwa ushibe sana. Lakini pia tulitangulia kusema kuhusiana na alkailula, kulala mchana, kuacha kufanya maasi.
Kama Al-Hasan al-Basri alivyomuhusia, dhunubuka kayyadatka. Na hili ndio jambo lilokuwa zito. Sisi tunafahamu katika sheria kufanya jambo jema anaweza kufanya muovu na mwema. Amalu saliha, kufanya jambo jema atafanya muovu na mwema. Huu mwezi mtukufu wetu wa Ramadhani unaweza ukasikia fulani anafutarisha fulani, manake Allah Jalla wa Ala yeye ndio mwenye kujua nani swalihuna na nani duna dhalik, wema kina nani na waliokuwa sio katika hawa na wajua. Lakini kuna watu katika maisha yao wanadhihirisha maasi. Kwa hiyo jamii na wajua kwamba hawa ni mafasik, si watu wazuri, lakini wanafanya wema. Kwa hiyo mwema anaweza kufanya aliyokuwa mwema na aliyokuwa si mwema. Ama tarkul maasi, ama kuacha kufanya maasi, la yastati'uha illa sadiq. Maasi hayawachwi isipokuwa na watu waliokuwa wa kweli. Haitakiwi wema tu peke yake, wa kweli. Na ndio jambo lilokuwa zito sana. Sasa katika yanayosaidia mja kupata kiamu laili, kuacha kufanya maasi mchana. Na zamani katika dua tunazoomba na kuomba msamaha mbele ya Allah Jalla waala katika makosa, ya Rabbi nisamehe madhambi yangu makubwa na madogo, nayoyajua na nisiyoyajua, ya siri na ya dhahiri. Lakini yanaingia na ya zama zetu wa wakati wa sasa, sijui tuseme ninayokusudia na nilikuwa sijayakusudia, na ninayoyataka na nilikuwa sijayataka. Wakati wetu unaweza ukawepo msikitini, umetoa simu yako nitakusoma Qur'an, na pengine msahafu ule ukawa huko nao, basi ukasema uwashe data usome Qur'an uko msikitini. Yakakujia matangazo wakati unatizama simu, ukaifunga simu yako hapo hapo. Na kama kuna mtu hatanabah kwamba lile pia ni katika madhambi, itakuwa tuna msiba mkubwa. Kwa hiyo maasi na madhambi yanasababisha mtu kupatiwa hermani ya qiyamul layl. Jambo jingine, vitanda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitayarisha kulala na alikuwa ana sampuli ya godoro lake. Ilikuwa ni sufi zilizokuwa nyepesi, mpaka kuna siku moja walimbadilishia sufi zake wakamuongezea kidogo. Bwana Mtume akahisi ubaridi na kuchelewa kuamka, akamwambia badilisheni godoro langu. Bali siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala katika mkeka ambao unamtoa alama katika bega lake, mkeka yenyewe wa zamani mchakavu. Saidna Umar akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona katika hali ile, akawa analia. Akamwambia Rasulullah, Kisra wa Kaisar wa banati Kisra wa Kaisar yatanaamuna fi ni'amillah wa anta ashrafu khalqillah tanamu ala hasirin. Kuna jambo mtu akikujia yeye analia, unamtizama huyu analilia nini? Kama kinachomliza cha maana na kikubwa nitalia naye, lakini kama anayolilia ya kawaida anataka afungwe apoe darsa, mimi nitatabassam. Na ndio Bwana Mtume alivyokuwa. Anaambia Rasulullah, watu wa Rum na Fursi huko wanakula neema za Allah, wanalala katika sehemu zilizokuwa kubwa, wana majumba makubwa, wana kadha. We ashrafu khalqillah, bora wa viumbe vyote, unalala kwenye mkeka au unakutoa alama. Sana Umar analia, na sisi lini tutapata neema kama zile? Bwana Mtume anatabasa, naambia ya Umar, ama tardha lahum ad-dunya faniya wala al-akhirata al-baqiya. Wale wana dunia kesho kutwa inaisha, sisi maisha yetu yako hapa. Walana al-akhirata al-baqiya, sisi tuna akhira, raha na furaha sisi zetu ziko huko. Lakini alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiandaa na qiyamul layl. Kwa hiyo alikuwa akitizama, nataka kuswali, akilala katika mahala ambapo anahisi nitaamka. Na aina ya kulala kwake alikuwa akilala kwa kutumia janbihil ayman, upande wake wa kulia, na mkono wake akiwa katika shafu. Ndivyo Bwana Mtume alikuwa maisha yake, tofauti na sie. Sisi wala hatujui tunalala vipi tena, itakavyoangukia hiyo meli Na itakavyofikia. Hujui umelala vipi, hujui alimradi ushaamka. Alimradi umelala kama kifudifudi, kama chali, hatujui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala akitumia ubavu wake wa kulia. Na wasomi wa sasa wamethibitisha kwamba aina ya mlalo huo unasaidia mja kuamka. So mlalo ambao mtu anaweza kulala muda wote amekaa tu janbihil ayman, upande wake wa kulia, kama vile mtu anavotiwa katika kaburi lake mpaka tangia asubuhi mpaka alfajiri, ukae vile vile tu, haiwezekani. Lazima utashtuka na utaamka. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo wanavyuoni wameyataja kwamba yanasaidia kwa ajili ya qiyamul laili, kama vile aya ilivyosema, innalaka fin nahari sabahan tawila. Muhammad, mchana una mahangaiko mengi marefu, lakini mahangaiko ya Bwana Mtume ilikuwa ni kusomesha msikitini masahaba zake, mahangaiko yake ilikuwa kufanya dawa, mahangaiko yake ilikuwa ni jihadi fi sabilillah. Wadhkur isma rabbika watabattali ilayhi tabtila, basi Muhammad litaje sana jina la Mola wako. Na hii ni ibada iliyokuwa adhimu, mja kama atajilazim nayo ya dhikri. Bwana Mtume alikuwa muda wake wote ratiban bidhikrillah, akimtaja Allah muda wote. Muda wote Bwana Mtume akimtaja Allah. Masahaba wanasema kila wakati wanakuwa wanamsikia Allahumma inni ighfir wa atubu ilayk, subhanaka Allahumma ighfir wa atubu, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe. Muda wote Bwana Mtume anamsikia hivyo, na Allah kishamsamehe madhambi yake yote. Kapewa lisanan dhakiran, kapewa lisanan iliyokuwa dhakiran. Watabattali ilayhi tabtila, kama Sayyida Maryam kaitwa nani? Albatul. Unafahamu maana watabattali ilayhi tabtila? Maana yake ni mtu aliyejitupa akajitupa wote katika dini. Watabattali ilayhi tabtila. Kwa maana Sayyida Maryam akaitwa Batul, kajitoa muhanga katika dini tangia wazazi wake. Wazazi wake waliomba dua wapate mtoto wa kiume ambaye atahudumikia msikiti, awe mtu wa kadha. Akadhaliwa Sayyida Maryam Albatul, akawa kuliko huyo mwanamume aliyekuwa kaombwa. Na Allah Jalla wa Ala akampa karam ya kupata mtoto wa kiume aliyekuwa nabii. Lakini kabla ya hapo baba yake Maryam binti Imran alitaka mtoto wa kiume hakumpata, lakini akaitwa Batul. Muda wake wote kaufanyia faraka kwa ajili ya ibada. Kwa ndo Mtume anaambia watabattal ilaihi tabtila. Na ndivyo ambavyo hivi tunavyoambizana kila siku. Hakuna asofanya maasi, hakuna asiyekosea, lakini tunachohitakiwa tuishi katika maisha ya dini na tuweke dini kuwa ni kipao cha mbele katika umri wetu na maisha yetu na watoto wetu. Kwa hiyo kiamu laili kimekuja na fadhila nyingi na aya nyingi sana zenye kuzungumza fadhila za kiamu laili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema mwanzo, haijawahi kupokewa katika umri wake, bali ilikuwa yuko safarini au ana maradhi, hakuswali Bwana Mtume usiku, hasa witri, basi anakuja anaiswali asubuhi akiamka. Na imepokewa kwake Bwana Mtume witri akishaswali rakaa moja, akaswali tatu, akiswali tano, akiswali saba, akiswali tisa, kasali mpaka 12. Bali imekuja qiyamul laili ni katika sunna iliyokuwa mutlaq, imeachiliwa katika rakaa. Wako katika salafu salih, mmoja Saidna Ali, imesimuliwa alikuwa akiswali rakaa 200, na mwanawe Ali Zainul Abidin karithi hilo. Rakaa 200 mtu anaweza kuswali eh? Zaidi ya 200 anaweza kuzipata usiku. Imam Ahmad ibn Hanbal pia naye imepokewa kwake akiswali rakaa hizo. Alipopata mtihani akatiwa jela, alipigwa sana, kwa tena mtu mzima ndo akawa anaswalimia kidogo. Baada hapo tena akishakuwa mtu mzima akapigwa miguu haiwezi, ndo akawa anaswalimia. Na Mtume anasema da'bu salihin, ukitaka kuingia katika jopo la waja wema, wacha Mungu, mawalii, basi kazi yao ni usiku. Bas na wenyewe kanu kalila min al-layli ma yahjaun, usiku lazima wawepo macho, ndo mida yao ile. Mtume anasema qiyamul layli ni da'bu salihina. Kwa hiyo rakaa zake ziko mutlaq, zimeachiwa.
Kwa kadri ya mtu atakazoswali na ada yake atakayokuwa nayo, na thawabu zinazidi kwa kadri ya kiraa kinavyosomwa, na muda wake wa kuanza qiyamul laili unaanza baada al-maghrib. Watu wengi wanashangaa tukisema hivi, kwa sababu baadhi ya wanavyuoni walivyoitafsiri kauli ya kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, ukifika wakati wa daku ndio leta istighfari, lakini muda huu kuanzia magharibi mpaka usiku wake wanaswali. Wanavyuoni wanasema hili kwa baina al-maghrib wal isha, na ile inna nashi'ata al-layli, wako baadhi wanavyuoni wakianza qiyamul layli chao baada ya swala isha tu, anapiga rakaa zake zote, au wengine wakiswali nne nne wanakuja kuzimaliza baadaye. Qiyamul layli ndipo kile tofauti itakuja kwenye wakati gani au la afdal na bora, lakini qiyamul layli kinaanza muda huu, tofauti na witri. Witri haianzi baada ya maghrib, witri inaanza baada al-isha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ij'al akhira salatikum alwitr, ifanyeni kuwa sala yenu ya mwisho ya kuswaliwe ni swala ya witri. Na hadithi nyingine akasema la witrani fil laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja, kwamba umekuja kuswali tarawehe, na tarawehe inahesabika katika qiyamul laili. Umekuja kuswali tarawehe ukaswali witri pamoja na imamu, alafu ukarudi nyumbani ukaamka usiku ukaswali witri. Mtume anasema la witrani fil laila. Na hii imekuja imekatazwa kuswali witri mbili katika usiku mmoja. Kwa hiyo tumwombe Allah Jalla waala nasi atujalie miongoni mwa hao ambao wanaamka usiku. Manake si wengine kazi yetu kulala tu. Au nasema kwa niaba yenu nyote hivyo. Mie nanyi wale ambao wanaamka usiku wao watutaje katika dua. Siku moja Alimamu Abu Hanifa alipita, watu wakawa wanamnyoshea kidole, mmemwona yule usiku halali mwenyewe, kumbe alikuwa haiko hivyo. Watu wanambia usiku halali kwa ibada yule. Na hawa ndio walikuwa watu wa kweli. Akasema basi mimi kuanzia leo, ya Rabbi, ya watu wananiambia mambo ambayo mimi sina, ya Rabbi nakuomba kuanzia leo. Hajaacha tena kuswali usiku. Kuanzia siku hiyo akawa abid, mtu ambaye usiku anauhuisha. Tumwombe Allah atujalie miongoni mwa wenye kusimama usiku na wenye kukithirisha kusoma Qur'ani na wenye kukithirisha kumuomba yeye na kutaka msamaha kwake, na atupe ladha na furaha wakati huo. Maanake ibada ina mukabada, ina mujahada. Wako baadhi ya wanazuoni wanasema kapigana na kiamu laili muda wa miaka 10, akaja kustarehe miaka 10 ya baadaye. Nafsi haitaki. Kwa hiyo unaipiga nafsi yako, utaamka utaswali, utaamka utaswali, bado unaona dhiki, huhisi wanachohisi watu mpaka huko baadaye. Mmoja anasema ma hammani illa tuluu alfajri, hakuna kitu kinachonihuzunisha kinantia jakajaka la moyo kama alfajiri. Ikisha kuingia alfajiri naona muda wangu wa raha umekwisha. Ma hammani illa tu, yani ile alfajiri watu hawataki ingie, badala ya qiyamul layli kuwa tayari kimeshaingia katika mwili wao, wanapata mazungumzo ya mja na Mola wake Allah Jalla wa Ala ameteremka. Hali hiyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake swala ikawa kurratu ain. Si Mtume anasema hubbiba ilayya min dunyakum athalath, mie katika dunia yenu Allah kanifanya ninapenda vitu vitatu. Atib, Mtume anasema napenda sana manukato. Bwana Mtume anapenda sana harufu nzuri. Saidna Umar imepokewa kwake kauli anasema atakayetumia manukato binusfi malihi falasta musrif, yoyote atakayenunua mafuta mazuri. Sija nikaonekana na duka la mafuta labda nafanya promotion. Mtu ambaye atatumia nusu ya mali yake kwa ajili ya atib, huyo mtu hajafanya israfu. Nusu ya mali yako, pengine una milioni nzima, 500,000 nzima, ukasema ananunua mafuta haya, si anukia vizuri, ya marhaba, au nanunua udi huu, huyo mtu hajafanya israfu. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu alivyokuwa akivipenda sana atib, asasema hubbiba ilayya min dunyakum thalath, vitu vitatu vya kwanza atib, Mtume akinukia.
Na zikionekana athari za kunukia kwake, akimgusa mtoto kwenye kichwa chake siku nzima watu wanajua kwamba yule kaguswa na Mtume Muhammad kwa harufu yake. Ndio alomsifu akamsifu akasema somisiki si ambari, hazifananishwi. Hizi ni harufu chache tu za kidunia. Bwana Mtume alikuwa akinukia na akipenda. Zimekuja hasa baadhi ya riwaya, lakini hazina uzito sana isnadi yake. Saida Aisha, usiku wa joto kali, Bwana Mtume wakati anatoka majasho alikuwa akiyateka yale majasho ya Mtume, akiyachukua, yananukia. Saida Aisha na mwenyewe hukaa akayatia akayafanyia yeye Mtume si kama lastu ka hayatikum, hadithi sahih, inama abitu wa yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nikilala Allah ananilisha, Allah ananinyesha. Anasema tanamu ainaya wala yanhamu qalbi, macho yangu yanalala lakini moyo wangu umeuko hadhir, haulali. Alafu akasema wanisa, jambo jingine Mtume alipendezewa kuwapenda wake zake. An-nisa, alikuwa akiwapenda sana wake zake Bwana Mtume, na alikuwa akijifakharisha mbele za masahaba zake, bali kwa ahli zake wengine pia akiwaambia msiniudhi kuhusu Aisha au nani mfano wa Khadija au kadha, na hadithi nyingi zilizopokelewa zenye kuonesha mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahli zake. Alafu akasema waju'ilat qurratu aini as-salah, Allah akajalia kuwa kitulizo cha macho yangu. Mtume alikuwa jambo lolote likitokea la kidunia, idha hazabahu amrun fazaa ila salah, jambo lolote likimfika basi mahala ambapo yeye anahisi hapa na kwenda kustarehe, basi swala. Na ndio maana akamwambia Bilal, arihna ya Bilal, tustareheshe, tustareheshe, maana kimswala tuswali. Maana swala ya Mtume imefikia daraja hiyo, hali hiyo. Sisi tunaswali, alhamdulillah, jukumu niondoe jukumu. Tunaswali niondoe jukumu. Hatuswali kwamba kwenye swala kuna raha, mtu akawa anasubiri swala kwa hamu na kwa ili azungumze na Mola wake. Kwa hiyo tumuombe Allah tujalie na sisi swala zetu zifike daraja hiyo, swala zetu zifike daraja hizo. Wangapi katika salafu saleh tumehadithiwa habari zao walivyokuwa na maradhi, watu wakataka kuwatibu, na tiba za zamani unazijua, wakaambiwa basi hakuna nusu kaputi zamani, Akaambiwa basi itabidi sheria inaruhusu tukupe kilevi ulewe na uwe hupo kidogo, tukukate mguu au tukukate kidole. Akasema la, ama haramu sitatumia katika umri wangu wote. Ahli zake akaambia msubirini akiswali, mwacheni aswali, alafu nyie fanyeni hiyo operation zenu. Basi mtu akiingia katika swala, Allahu akbar, Allahu akbar, kweli Allahu akbar, maana Allah, na ndio maana imeitwa takbiratul ihram. Ile maana ni takbira yenye kuharamisha mambo yote yale ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla ya kuswali. Alafu ukasema Allahu akbar, kwamba Allah ni mkubwa kuliko chochote ambacho unakijua wewe, kuliko matatizo yako, kuliko dunia yako, Allah ni mkubwa. Basi wakiswali wanazungumza na Mola wao, nafsi zao na dunia wanaiacha pembeni. Mtu anakuja mwingine anasema mimi nikiswali nyewe zungumzeni, fanyeni mnavyotaka, sisikii hayo mazungumzo mnayozungumza, mimi naswali sisikii, sipo. Sisi tofauti Sisi haya nataka kuswali, ondokeni sasa. Kwa hiyo sala ina itminani na ina ladha na ina raha. Mahala pa kuitafuta raha hiyo ni usiku, ni usiku. Allah tujalie katika hao. Nasalullah an yaj'alana mimman yusnu al-qawla wan-niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali au kuna mahala hakujafahamika, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini, karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda.
Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.